Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna watu wanasema kuna shule Dar es Salaam zimeandikisha wanafunzi wengi 1600, lakini ndani ya mkoa wako kuna shule imeandikisha watoto 2053. Shule imeandikisha darasa kwanza 2053. Kwa ujumla, kulingana na takwimu hizo, tunahitaji madawati 92,000. Yaliyopo ni 30,000, sawa na asilimia 32.
Lakini nafikiri kwa uzito wa tatizo letu ambalo wamelisikia kwa takwimu, ninaamini kwamba hii itakuwa, tutasema hii ni mwanzo, na kwa sababu wana nia kutusaidia, watazidi kutusaidia.
Mfuko wa Pension LAPF, kwa kuona changamoto kubwa inayokabili halmashauri ya wilaya Geita, imeamua kutoa mabati 300 yenye thamani ya shilingi milioni 7.
Tukiongelea kama mfuko wa pension, nguvu kazi ndio wateja wetu wakubwa. Inapofikia watu wamemaliza vyuo, wamemaliza shule za sekondari, wamemaliza vyuo vya ufundi, wanapoingia kwenye labor market ndio walengo wetu wakubwa wanaosababisha mfuko wa pension wa LAPF uwepo. Kama tutaweka mbolea kwa generation mpya ili waweze kufikia ngazi ya kugraduate au kufuzu ufundi na kuweza kuwa responsible citizen wakajitegemea na kufanya kazi, maana yake hii mifuko itakosa watu wa kuandikisha baadaye.
LAPF imejikita katika kusaidia jamii na inatoa fursa ya mikopo katika nyanja ya elimu.
Sasa hivi mwalimu au mtumishi yoyote wa halmashauri ambaye ni mwanachama wa LAPF anaweza akaja kwenye mfuko akasaidiwa school fees akasoma, akirudi kazini apate promotion. Kwa hiyo mfuko una hilo fao, naita fao la elimu, ambao nao kwa njia nyingine vile vile walimu wanaweza kufaidika na wakaja wakatoa huduma nzuri baadaye.
Mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga ameshukuru kwa msaada huo na kutaka jamii isaidiane na serikali kutatua matatizo ya elimu.
Pamoja na kusimamia elimu kwa watoto wetu, vile vile tusimamie maslahi ya hawa watu ambao wanawapa elimu watoto wetu, kwa maana ya walimu. Walimu hawa na wenyewe maslahi yao yasimamiwe. Sasa hivi kuna kampeni inaendelea ambayo tunasema mpaka ifikapo tarehe 30 Juni asiwepo mtoto ambaye anafanya nini? Anakaa chini. Na kama huyu mtoto hakai chini, maana yake anakaa kwenye mazingira ambayo ni rafiki.
Mabati yaliyotolewa yatasaidia kuwezeka kwa madarasa 6 yenye viwango bora na kupunguza adha ya wanafunzi kusoma nje.